Sasa Wamso, Wamso, nimetembelea peji yako na hata bado sijafurahia. Sijui kwa nini watu wengine wanakuanga sana na choice page na watu wako Gulf. Sisi hatujakataza mtu akuje huku, haujakatazwa na anybody. You know, sisi pia tukufukuzwa home, tukitaka anytime tunarudi. Kwanza hata msipo, kama mjui watu wa Gulf sana sana ndio urudingi home, kwa sababu huku hakuna national, hakuna like what is it, citizenship utapatiwa hata ukae 20 years. But sasa sijui hii hatred na hii chuki inatokanga wapi bro. Hamso, nimeangalia peji yako sijafurahia, kwa sababu ilikuwa na expect nikutane na mtu kama kuna profile kama ya Kabogo hivi, mtu yani ameomoka, yenye hata ukitroll watu at least you have something. But sasa wewe unatusi mabrother zako na masista zako wenye wamekosa kitu ya kufanya home, wako na makaratasi, wako na madegree, hawana job, wamejaribu kutafuta job, but tunajua job ya Kenya kama ujui mtu wewe pia hauna kazi, sema mtu wako kuenda shule hata kama uko na degree. So wamejitoa huko in order to beat the system, kutoka kwa hii poverty na nio, na asiombe mtu anataka kula jasho yake. Wamejileta huku nje, wanajituma. Si ati wamekuja huku sasa wanaomba watu online venye wao ma influencer na manio wa Kenya wanashindanga tu online, tap tap, send lion, send, hawa huku utasikia mtu wa Gulf anaomba lion. Ah, huyu ni mtu anaamka asubuhi anasugua kama ni choo yake, kama ni place yake ya location kupigia tu saluti, kama ni kufagia, kama ni weto utampata mpanguza meza. Huyu ni mtu anapiga shughuli yake, hiyo ndio inamlisha. Unaona? So wewe ukiamka pe unaamka na venye life yako iko naiona, ndio unakuja kuanza kutusi ati manongwe hao. Sisi ni manonga tujakata, but unaona hii unongo yetu hii unongo yetu ndio imefanya nyumba ambayo unaishi ni zetu sisi, ndio ma landlord sasa na huu unongo yetu hii. Eh? Si ati na by the way guys, I've come to realize watu ambao wanatupa mdomo sana hapa online story ya oh, tax left, tax right, ah, watu hawana kazi. Ah, people they don't know pay slip. Ah, watu hata wajui, hawana idea what is pay slip. Hawajui hata pay na nini na nini. Hawajui nini ambao mtu katangwa kwa hiyo kwa pay slip, ndio mtu akishika hivi analipwa 100K, by the time anamfikia kwa mkono ni 40K, ile uchungu anasikia. Kama unakatwa hivi, uwezi wapata huo mtu hawezi kuja hapa online anarusha mdomo ati watu ulipeni tax, fanyeni nini, kwa sababu unaona pesa yako half of the, karibu ya salary inaenda na hakuna kitu ambayo hiyo pesa inakusaidia nayo. Uchumi bado ni ngumu, barabara bado ni mbovu, hospitali ukienda bado hazina madawa, yani hakuna pesa pale ambapo utasema ati pesa yangu imekuwa accountable, ati kuna kitu inafanya. So ukiona mtu kama huyu ako online hapa kutroll ati Team Strong wenye ako Gulf wanajiona kama wame make it, si ati tunajionanga ni kama tume make it, wengine wetu tume make it, kwa sababu by the time utoke home hauna kitu, umeparara, hakuna hata mtu alikuwa anakusalimianga. Simu yako inaweza kaa hata one week bila hata kupata message. Message ni za Safaricom na Airtel na Orange wakifanya marketing. Ukuje huku nje sasa, at least umerudika home, umenunua kashamba yako, umejenga hata ka nyumba yako ya mabati ya matope, ume make it my friend. There is different levels of making it. Hiyo kidogo hiyo ambayo mtu amepata hiyo already ame make it. So wewe na machungu yako na bitterness yako, wachana na watu wa Gulf, wachana na Team Strong, sisi tuko tu sawa. Wewe kama unaona utalipa hiyo tax, wewe lipa, sisi pia tutalipa, but what I'm sure of ni wewe hauna payslip. Kama uko nayo, prove it. Ukiprove it bro, mimi nakutumia 20K na naianika hapa hapa, nakutumia 20K. Umeitumia payslip yako, usiende kuedit, tunajua kuangalia. Na kutumia 20K kwa M-Pesa yako saa hata saa hizi ni tuoneshe payslip yako, hizo tax umekatwa, nini imebaki, alafu kisha tuoneshe vile una smile venye sisi ni manongo watu ambao tuko huku nje. Hatukatai, sisi tushazoea kutusi wangu wa left, right and center, but sasa kitu yote kihappening home utapata sisi watu wa Team Strong, sisi watu wa Gulf ndio uchangishanga sana kushinda hata any other places. Research zote za KRA za nini zinaoneshanga kuwa watu wa Gulf tumanga pesa home more, kwa sababu how many people are we outside here in Gulf? More than 2 million. Kuna more than 2 million workers wa Kenya wenye wako outside, wako Gulf peke yake. Weka Dubai, weka Qatar, weka Saudi Arabia, weka Bahrain, weka Lebanon, weka Kuwait, weka Oman, hizi area zote hizi. So usifeel ati unajisatisfy ego yako ati juu uko na data, uko na bundles, unaamka tu unatusi tu watu kwa sababu ujui hata hao watu na kina nani. Mtu hata ni yatima, amekuwa ni yatima, hakuna mtu alikuwa anataka kumsaidia, amejitoa tu, amesema hata kama ni job ya maid, wacha niende nikafanye, ni better off kushika 30K yako Rather than kubaki huko, hauna mzazi, hauna mtu utategemea, hauna brother ambaye atakusaidia ama sister, ujitume kivyako, uomoke kiwewe. Si ati sasa siku moja mtu akuja kusema ati huyu mimi ndio nilikuwa namlishanga. Ah ah, kila mtu atakula jasho yake, but wewe uko hapa Keyboard Warrior kututusi. Anyway, inshallah ni sawa tu bro. Wewe tutakutana kwa finish line. Wewe ni bazuki wewe, sisi pia tunajitambua kisisi, so tukutane kwa finish line. Haina noma bro, sawa. Team strong, kaeni strong baba. Hao watu wako hawata hakuna penye wanaenda.